Kukutana na inakumbukwa vizuri kabisa kwamba waliwahi kukutana na hakuna aliyeshinda, ilikuwa ni 2-2 kama kumbukumbu ziko vizuri.
Ilikuwa ni Simba ya Lechantre. Yeah.
2018.
Kama unaikumbuka ile Simba vizuri, ilikuwa na Aishi Manula golini, lakini kwenye wachezaji wengine ambao walikuwepo kwenye kikosi cha kwanza kwenye ule mchezo, Asante Kwasi kama fullback wa kushoto, Shomari Kapombe kama fullback wa kulia, Erasto Nyoni pamoja na sikumbuki alicheza na Mlipili. Simba shakuwa na mlinzi anaitwa Mlipili. Lakini kwenye midfield alikuwa Kotei pamoja na Jonas Mkude kama unakumbuka. Kwenye eneo la viungo washambuliaji alikuwepo Boko kwenye ule mchezo kama kumbukumbu zangu ziko sawa, alikuwa Kichuya. Yeah, kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao wengi wao mpaka sasa ukiangalia na kikosi cha Simba kwa wakati huu, wachezaji wengi tayari wameondoka ndani ya Simba Sports. Na hata ukiangalia pia kikosi cha Al Masry ambacho kilicheza na Simba ule mwaka 2018, si aina ya timu ambayo wako nayo sasa hivi. Kwa hiyo ni mchezo mwingine ambao kwangu mimi nauona tofauti kabisa, kwa sababu niko tofauti na watu ambao wanaochukulia mchezo. Baadhi ya watu ambao nimekuwa nikiwasiliana nao baada ya draw kufanyika, watu wengi ni kama wanaona tayari Simba anaenda kunufaika moja kwa moja kwenye mchezo.
Anaenda.
Lakini Al Masry si aina ya timu ambayo unaweza ukaichukulia kikawaida, kwa sababu historia yao kwenye mashindano ya CAF so far of course sio timu ambayo imefanya makubwa kiasi hicho, lakini kuna baadhi ya nyakati wameifanya vizuri. Mfano ukianzia mwaka 1999 wakati kuna kombe la African Cup Winners Cup, Al Masry walicheza nusu finali dhidi ya ilikuwa ni Club Africain na wakaondolewa, lakini baadaye kwenye CAF Cup 2002 walicheza pia nusu finali, walicheza na JS Kabylie ya ni inatokea Algeria kama sikosei, lakini wakakaa muda mrefu kidogo pasipo kushiriki ya mashindano mpaka 2017 hawakufanya vizuri, waliishia raundi za awali kabisa. 2018 nafikiri pia ndo ulikuwa ni msimu wao bora, kwa sababu kama unakumbuka 2018 Al Masry walicheza nusu finali dhidi ya AS Vita na bingwa msimu ule alikuwa ni Raja Casablanca kama unakumbuka. Lakini msimu unaofuata kwa maana 2018 19 hawakufanya vizuri. 19 20 wakaja wakacheza pia robo finali dhidi ya Berkane, ambapo Berkane alikuwa bingwa msimu ule, alienda kumfunga alikuwa ni Pyramids. Lakini pia msimu unaofuata hakufanya vizuri. 21 20 ilikuwa ni 20 21 21 22 walicheza pia nusu finali, I mean robo finali kwenye haya mashindano. Kwa unagundua ni misimu miwili tu nyuma hapa ama mitatu wamecheza robo finali nyingine dhidi ya Berkane hiyo hiyo, ambapo Berkane pia alienda kuwa bingwa, finali ilicheza na Orlando Pirates. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza so far. Lakini kitu kingine ni kwamba kwa upande wa Egypt kwa miaka ya nyuma kabisa Evans, kabla ya Egypt Premier League kuanza, ilikuwa ni mwaka 1947 kama sikosei. Kwa miaka ya nyuma sasa kulikuwa kuna kombe inaitwa Canal Zone, ambao ndo mabingwa mara nyingi, wamechukua takriban mara 17. Kwa hiyo miaka ya nyuma kidogo compare na sasa hivi, uwekezaji umeshafanyika kwa baadhi ya vilabu. Unajua hata miaka ya nyuma vilabu kutoka ukanda wa East Africa, hususan hapa nyumbani walikuwa wanateseka kukutana na vilabu kutoka kaskazini, ni kwa sababu ya standard, kwa maana ya uzito katika uwekezaji wa ndani ya timu, wachezaji waliopo. Kwa sasa hivi hizi timu zimepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana, wanaonyesha ushindani. So far bado upande wa kaskazini wamekuwa kidominate ya mashindano, lakini ninachoamini ni kwamba yes, Simba amesajili wachezaji wazuri, lakini pia hata ukiwaangalia Al Masry wana mwalimu ambaye anajua mashindano. Mwalimu wao anaitwa Al Maher. Ni mzoefu, amecheza ligi ya Egypt, lakini vile vile alikuwepo kwenye kikosi cha National Ahly ambacho kilichukua ubingwa 2001. Kwa unagundua kuna mwalimu ambaye ana uzoefu, ameshacheza mashindano na amefanikiwa kuwa bingwa, lakini vile vile anajua mpira wa Kiafrika unahitaji kitu gani. Kwa hiyo si mechi mchekea kwamba Simba ameenda qualify moja kwa moja, ni aina ya mechi ambayo bado kwangu mimi naamini Simba of course ana kazi kubwa kufanya, kwa sababu in terms of experience kwenye haya mashindano ya CAF Confederation Cup, Ukimwangalia mtu kama Al Masry amekuwa na mafanikio makubwa ukimkompea na Simba. Amecheza semifinal, amecheza quarter final mbili, lakini pia kwa miaka hivi karibuni so far Simba amekuwa bora kwenye michuano ya CAF kwa maana ya uwekezaji ambao umeufanya. Kwa hiyo tunapochambua huu mchezo, kwanza tumezingatia hizo historia, lakini current performance ya Simba of course ana performance bora sana, lakini vile vile hawana utofauti mkubwa sana na Al Masry kwenye uzito wa kikosi. Kwangu mimi hawana huo utofauti mkubwa sana kwa sababu ukiangalia pia hata ligi ambao wanatoka, kwa maana ligi ya Egypt ambao National Ahly amedominate kwa miaka mingi, ni bingwa mara 44 kwenye ile ligi, lakini bado kuna vilabu haimaanishi vinafanya vizuri. Kuna vilabu vinafanya vizuri lakini kwa ndani wamekuwa si wababe mbele ya wale watawala, lakini kwa nje kuna vilabu vimekuwa vikifanya vizuri. Pyramids uwekezaji anaofanya kwa sasa hivi wanaonekana akifanya vizuri, lakini vile vile kuna klabu kutoka Egypt Future amewahi kucheza na timu kutoka hapa nyumbani ni Azam FC.
Future, yes. Azam.
Yes, lakini walionyesha ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya kwenye haya mashindano. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba anapaswa kuwa makini kwa sababu ni dakika 180 tu ambazo zinaweza kaamua huu mchezo. Lakini issue za namna gani wanacheza kiufundi, wanafanya nini kimbinu, nafikiri tutaendelea kuangazia siku zijazo. Lakini hapa tulichokuwa tunakitoa ni historia hii club katika mashindano, na ni club kongwe pia, imeanzishwa mwaka 1920.
Ni
Wana miaka 104.
imezeeka.
Unaona eh?
Yaani ni zaidi ya Simba na Yanga.
Yes.
Maana wao ndio wana miaka 90, mwingine 90, mwingine 89.
89.
Hawa 104.
Kwa hiyo wakubwa.
Hii miaka 100 ni karne.
Karne moja. Yaani tayari wana karne moja duniani toka timu yao imeanza. Sio jambo rahisi kwa sababu kuna vilabu vimeanza na vimekufa. Ila kumaintain ndani ya miaka 100 sio jambo dogo.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu unajua ukitazama hiyo historia, ukirudi pia kwenye historia ya Simba pia kuna namna ambayo wenyewe pia wanajivunia kwenye historia ya timu yao.
Kabisa.
Kuna wakati historia haichezi, ni performance yako iliyoko kiwanjani kwa wakati huo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo na ukiangalia pia Al Masry amekuwa hana fomu mbaya kwenye ligi ya Egypt.
Yeah.
Tunazungumza msimu uliopita amemaliza nafasi ya 4. Sio jambo rahisi kumaliza nafasi ya 4 kwenye ligi ya Misri kwa sababu ushindani ulioko mule ni ushindani mkubwa.
Kabisa.
Ukiondoa Ahly, ukiondoa Zamalek, Pyramids ambao wamekuja wame take over sasa hivi, unaona namna ambavyo wanaleta ushindani kwenye yes future.
Future na yeye pia.
Kwa hiyo kuna vitu vinatokea. Al Masry watu wasije wakaitaka kuibeza kwa sababu ya
Wakaichukulia kawaida kwa sababu sio jina ambalo wamelisikia mara nyingi.
yes, na ukizingatia pia hawana hizo mechi nyingi sana ambazo wamecheza na timu za Tanzania. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo watu wanaweza wakaamini itakuwa ni mechi ya upande mmoja, hii ni mechi ya Simba. Ila naamini bado ni mechi ngumu kwa sababu tukitoka kwenye hizo historia za Simba na Al Masry kukutana, kuna vitu vingi vimebadilika ndani ya hizi timu.
Ndio.
Uwekezaji umeongezeka, vikosi walivyokuwa navyo sasa hivi asilimia kubwa ya wachezaji sio sehemu ya hizo timu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaleta tena upya wa mchezo. Kikubwa ni timu kutengeneza mipango, mikakati mizuri zaidi. Na naamini tutaenda kushuhudia mechi nyingine ambayo ni mechi ya kimaamuzi, na kwa Simba wanaitafuta zaidi nusu finali kwenda finali, na endapo wanafanikiwa kumtoa Al Masry, tunazungumza kwenye mchezo wa nusu finali wana Zamalek au Stellenbosch. Kati ya hawa kuna mmoja anadondoka kwenye mikono yao.
Na kwa kuweka sawa hapo Evans, ni msimu wa 2021 kuelekea 22 ndo alicheza hiyo robo finali dhidi ya Berkane. Kwa unagundua ni misimu miwili nyuma tu.
Sio muda mrefu.
Sio mbali sana. Yeah.
Yeah, na I believe pia watakuwa wameboresha timu yao. Watu wakina wachezaji kama wakina Bambo kutoka National Bank wameongezeka kwenye timu, lakini vile vile kuna yule mshambuliaji wao Ben Yosef. Tulikuwa tunataja wachezaji jana hapa kama sikosei kwenye international, tulikuwa na Rich Kiza. Wachezaji waliofanya vizuri kwenye vikosi vya CAF pamoja na Confederation.
Vya CAF.
Of course wachezaji wa Simba wako pale wawili, lakini vile vile Ben Yosef huyu ambaye anacheza ndani ya klabu ya Al Masry, naye aliapia kutokana na takwimu ambazo yuko nazo kwenye hiyo michuano. Kwa hiyo si timu yani kama hivi ambavyo watu wanaichukulia, na sometimes experience ina matter.
Yes.
Yeah, watu wanaweza wakakuadhibu kutokana tu na uzoefu wao waliokuwa nao kwenye hayo mashindano.
Crown Media.
Okay.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.